Madaraka.
Aha.
Mambo vipi?
Ni kwema ndugu yangu, safari ya wapi?
Ah, unajua unavyoona niko haraka haraka hii, nawahi kule bondeni ndugu yangu. Si unaona nimechelewa, jua linawaka sana. Nimechelewa kutoka nyumbani. Si unajua masuala ya mzazi mzazi. Lazima unajikuta uko busy kidogo nyumbani.
Ni mwenyewe hapa nilikuwa naenda huko bondeni huko. Lakini sasa inabidi kwanza niende kwanza kule polini kwenye mitego yangu. Alafu ndo nitoka hapo nipite shamba.
Shagi na mitego Madaraka.
Ah, ndugu yangu, tunatoa wapi chakula?
Eh? Eh? Ukitoka polini kuwinda winda viswala na nini, mara umeenda kule kwenye samaki, mara aise, yani wewe ungehitajika kuwa mvuvi, lakini basi.
Unajua? Si kwambia kitu kimoja. Haya maisha hapa kijijini kwetu ni magumu sana. Mboga za majani zinachosha kwa kweli. Kwa hiyo ili uepukane na haya masuala yote ya mboga za majani inabidi uende ukawinde au ukatege samaki.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo cha msingi hapa wewe uende tu chini. Mimi mwenyewe hapa nataka muda huu niende kwanza kule bondeni kwanza nikaangalia yenye chungu zangu tumbili sasa hivi wamekuwa kidogo hawapo, wamepungua. Kwa hiyo na imani huko unakwenda pako salama.
Mimi mwenyewe nitaka nikwambie uniache kidogo niwahi kule, maana unajua na spidi niliyokuwa nayo umenisimamisha kidogo, muda umeendaenda kidogo. Sasa naomba mimi nikuache Madaraka, mimi niwahi.
Ah, bwana wewe ufike salama.
Haya basi poa, tutaonana baadaye kama tukikutana, sio mbaya.
Sawa.
Pamoja basi.
Ah, basi poa. Hii ndio nafasi nzuri sasa kwenda kumwona mwanangu. Huyu anaenda kwa bondeni, atachelewa kurudi. Acha nigeli kwenda kwenye mitego huko nikamwone kwanza mwanangu. Mbuli.
Karibu.
Ah, asante.
Tupo. Karibu.
Aha. Wewe.
Karibu. Karibu.
Nimekutana na Nyamarevu. Anaenda bondeni, akaniambia anaenda bondeni kule. Sasa huu ndio muda mzuri kuja kumuona mwanangu. Yaani kazuri. Mbuli. Hongera sana.
Asante na wewe hongera.
Yaani Nimempa jina gani?
Umemwita Isaka.
Isaka. Lakini pia ni jina zuri.
Itabidi ukubaliane nalo. Na
Jambo la kawaida. Basi sawa. Acha mimi niondoke. Maana nikuta hapa. Afuata simu kama anakuja hapa kwa tatizo hili. Kwani nimemwona mwanangu tayari. Basi sasa nikasema ni jambo zuri. Jamani. Saka.
Haya, sisi tupo
Ah.
tunapunga upepo wa
Basi acha mimi niondoke. Imani ila naomba kesho jioni tukutane. Sawa?
Ngumu sana.
Ah, sio jaribu fanya hivyo. Mazungumzo na wewe ya muhimu sana.
Basi sawa.
Ah, kwa salama eh? Kwa makini.
Eh, mwenyewe nasikia njaa.
Kwani wewe usikii njaa?
Vizuri tu.
Sasa dada, sasa mbona unatembea kama hutaki?
Basi ndo waiwai hapo.
Hebu
Unajua kama nimechoka hapa nimefanya nimelima wewe mpaka
dada, hebu kaza mwendo basi.
hata usijali.
Mimi huku mwenzio mimi nimebebelea makoni nachoka. Ah, yaani leo tumechelewa kufika kumbe.
Tulienda muda huu.
Wewe ndio ulikuwa unachelewa kutoka nyumbani. Kwambia dada, wahi twende. Ile shamba lipo.
Hamna. Moja moja. Kama unaona una njaa sana, tangulia uende ukapike.
Dada, yaani mimi nitangulie nikapike tena.
Sasa
Kama mimi sikusaidia hata kupika, mimi nafika nalala. Hata nimetoka kweli.
mwenyewe nimechoka vile vile.
Jamani, tunatembea hata muangalie mbele.
Nimechoka sana na
Shija vipi?
Poa mzima?
Mzima, habari ya wewe?
Nzuri.
Nyamalegu vipi?
Safi Nyakali, habari ya wewe? Naona mnatoka shamba.
Ndiyo, tumetoka shamba ila tumechoka kweli.
Ndio.
Ah, Shija. Hivi vidude huwa vinakupendezesha hivi ukivaa Shija?
Kawaida.
Eti mtoto wa kike ukivaa hivyo unapendeza sana. Ila ndio hivyo, ukishaolewa hivyo uruhusiwi tena kuvivaa.
Kawaida tu. Kweli.
Eh, utabidi utunze, utengeneze labda vingine.
Labda kwako wewe utatengeneza.
Kuna madaraka atakutengenezea.
Hata ukali ukitengeneza kampa mkeo ukali kuna tatizo.
Hamna tatizo. Basi mimi niwaache endelee na safari.
Sawa.
Maana mimi nateremka huko bondeni.
Hata sasa nikapike sasa hivi.
Eti basi haina shida.
Haya.
Muwe na siku njema.
Haya, na kwako pia.
Nyakali.
Ah, Nyamalegu.
Naona umepoa poa, umepooza uchovu.
Ah, uchovu mwingi ndugu yangu.
Ah.
Hivi kwa nini kaka Nyamalegu hataki kuniamini? Toka nilivyomwambia kwamba Madaraka anamsaliti, hataki kunielewa kabisa. Sijui shida nini. Na sasa hivi kila ninachotaka kumshauri ananiona mimi mjinga, ananiona punguani, sina akili. Lakini naamini ipo siku atajua kila kitu na ataona kwa macho yake. Kwa sasa sina nguvu tena, atajua mwenyewe, kwa sababu mimi haya hayanihusu hata kidogo.